Karibuni wapendwa watazamaji katika somo letu ambayo sasa hivi ni sehemu ya pili ya namna ya kumvuta mtu kokote kule alipokuwa kimahaba kwa kutumia picha yake au kwa kutumia picha hii ambayo tunaichora talasimu ambalo lina faida kubwa sana katika upande wa mvuto wa mahaba, mvuto ambao utakuhakikishia kwamba aliyekukimbia akirudi huku analia na hasira kali ya shauku au hasira kubwa ya mahaba juu yako. Kwa hivyo hakikisha kwamba unafuatilia sehemu zote za somo hili, na hii ni sehemu ya pili baada ya sehemu ya kwanza kufundisha namna gani ambavyo unaweza ukachora ile picha na kuhakikisha kwamba mwanaume lazima awe hivi na mwanamke mfumo wake unatakiwa uwe hivi. Sasa tunakuja katika hii picha ambayo tayari tumeshaipata. Kinachofuatia ni kitu gani? Kinachofuatia ni kuandika sehemu ya kwanza, sehemu ya pili. Katika hii sehemu ya pili ambayo tunazungumzia hivi sasa, kuna vitu unatakiwa vijaze hapa ndani. Utajaza alama hizi, utaweka alama hiyo, utaweka alama hii. Hakikisha unachora kama jinsi ambavyo ilivyo, na hapa utaweka alama hii. Ama talasimu pia tunayo kwa wale ambao wanahitaji kuweza kuyapata, unaweza kununua kitabu cha matalasimu. Kuna kitabu kina matalasimu 31 na kuna kitabu ambacho kina matalasimu 51, lakini ya mambo tofauti tofauti. Lakini kwa sababu tunazungumza mahaba, tuendelee na somo letu. Mpaka hapo utaingiza hizi alama ambazo tumeziandika hapo, na hapa sehemu hii hapa utaandika, hapa linakuwepo jina la mtakaji, yani yule mwenye shida ya kuvuta, alafu jina hapa chini, jina la mtakiwa. Kwa hiyo kuna jina la mtakaji na jina la mtakiwa. Jina la mtakaji na jina la mtakiwa. Kwa hiyo hapa utaona kwamba tumefika hatua ambayo tumejaza kwanza alama zetu hizo muhimu, na hizi zinaingia hivyo hivyo 4, lakini pia hapa itaingia jina la mtakaji na jina la mtakiwa. Ni muhimu sana kufuatilia hatua hizi. Kisha baada ya hapo, katika huu mkono tutaweka dalili alama hizi ambazo ni muhimu sana. Na hapa tutatia alama hizi moja, hizi nyota tatu. Nafikiri tumeona vizuri hapo kwamba tumetia huku alama na huku pia kuna vitu pia tumeweka hapa. Hapa pembeni tutatia alama hii pamoja na hii pamoja na hii, lakini pia na hii. Tutairudia tena hapa na hapa. Hakikisha kwamba unafanya vile ambavyo inavyoonyeshwa. Na huku pia tutaweka alama hizi, alafu utaingiza herufi hizi wau zitaingia mara 17. 4 5 6 7 8 9 10, kuna 1 na 2, kuna 3, kuna 4, kuna 5 na 6, kuna 7. Alafu utaingiza alifu hapa, alifu 17, 1 2 3 4 5 6. Hapo ziko 6. 7 8 9 10, kuna 1, kuna 2, kuna 3, kuna 4, kuna 5, kuna 6, kuna 7. Lakini pia utaingiza herufi B hapa mara 7. B B 3 4 5 6 7. Kwa hiyo kuna alifu 17, B 7, wau 17, na hizi alama ziko 4. Na hapa umeona pia kuna nyingine zinajirudia, kwa mfano hii hapa na hii inajirudia, kwa usije ukashangaa hii na hii imejirudia. Alafu pia hii imejirudia kama hapa ilivyo na hapa ime. Kwa hiyo hapa ziko mbili hizi, hapa pia ziko mbili, hapa ipo moja na hapa ipo moja. Lakini hii pia tunaikuta huko.
Kwa ujumla zinakuwa ziko tano, kwa maana hii ni moja na hii ni mbili, tatu, nne, tano. Sasa ukiona hizi alama za sifuri usichanganyikiwe. Hii alama sifuri ziko kama sifuri sifuri mbili ni sawa na hii unaiona hapa. Hii moja moja na hizi duara duara, hakuna tofauti. Katika upande wa kazi yetu hiki ni kitu kimoja. Hii inahesabika kama moja na hii nayo pia inahesabika kama moja. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo tunasema ni hatua ya pili muhimu sana kuweza kujaza hizi kama jinsi ambavyo inavyotakiwa, kwa sababu kazi hii inaenda na kanuni. Ukikosea kanuni, basi tayari umeshakosea kazi yote na hauwezi kupata majibu, na wala usije ukamlalamikia mtu yoyote kwa kukosea kanuni, kwa sababu inatakiwa umakini. Na ndio maana utakuta kwamba kuna baadhi ya vitu ukivikosea hapa, unaweza ukakuta kwamba kazi yako badala ya kumvuta yule mtu ndio inazidi kumfanya yule mtu azidi kukuchukia, kwa sababu hujazingatia kanuni. Kuna kanuni ukizikosea unaweza ukasababisha yule unayemvuta akazidi kuwa mbali na wewe, wala asikuwazie kabisa. Kwa hiyo lazima uzingatie kanuni na sheria ambazo zilizopo hapo katika utaratibu huu ili uweze kufanikiwa, kwa sababu haya mambo yote yanatakiwa kufuatilia kanuni. Ukienda kinyume na kanuni, basi huwezi kupata natija ya kile ambacho unachokitafuta. Kwa hivyo hakikisha haya yote yameweza kuingia kama jinsi ambavyo unavyoona. Sasa tunataka tuingie katika sehemu ya tatu ya maelekezo, kwamba ukishatoka katika hatua hii ya kujaza, na hapa kuna jina la mtakaji na jina la mtakwa. Mtakwa yule anayetakiwa, mtakaji yule anayetaka. Kwa mfano mtu anaitwa Joseph, mama yake anaitwa Mary. Kwa hiyo huyo anakuwa ni Joseph Mary, anamtaka Valentine au Valentino, sawa, Oscar, Valentino Veronica mfano. Maana inatakiwa jina la mtu na jina la mama yake. Sasa nakuja kueleza katika sehemu ya tatu, katika upande wa majina inakuwaje taratibu zake na nini kinachofuata mpaka kufikia hatua ya kuweza kukamilisha hili zoezi la kuweza kumvuta huyo mtu kwa haraka sana, ili aweze kuja kwa haraka sana na aweze huyo mtu kuweza kukubali na mapenzi yarudi kama jinsi ambavyo yalivyokuwa zamani. Fuatilia katika sehemu yetu ya tatu.